Leo tulikuwa tuko hapa kijiji cha Misinko, kata ya Ughandi. Hapa tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu, tunajiandaa kwa ajili ya ligi daraja la nne almaarufu DSAM Cup, ligi daraja la nne msimu wa 2025 2026. Kama ulivyoona, tulikuwa tumekutana na wadau hapa tukizungumza nao mawili matatu na maandalizi kwa ajili ya ligi hiyo. Tunamshukuru Mungu, hapa Misinko pia patakuwa kituo kwa ajili ya ligi daraja la nne chini ya udhamini wa DSAM Cup. Nadhani wewe umeona jinsi ambavyo watu wamepokea, na bahati nzuri mdhamini wetu ni mzaliwa huku, ni sehemu ya kurudisha kwake kwenye eneo lake. Kwa hiyo tumetokeza timu, lakini kwa taratibu ambazo tumeziweka tufanikiwa kwa kuwa na timu nne, na kimsingi hapa patakuwa kituo. Wadau wameitika na ni mwanzo tu. Niseme kwamba tunaamini season ijayo timu zitakuwepo nyingi nyingi, na hii ni kata tu ya Ughandi, lakini tunayo kata ya Meria ambapo na yenyewe itakuwa kituo. Tegemea pia kata ya Makuro next season itakuwa kituo. Kwa hiyo kama kiongozi najaribu kufanya mpira urudi na ushuke kabisa maeneo yote ya eneo langu la utawala. Yes.
Wa Misinko, kwa majina ambayo mnamuita Sam, lakini sisi tunawaga tunamuita Samdala. Kijana huyu ni kijana ambao pengine anapenda michezo sana, lakini kubwa zaidi tumefurahi kwamba ameshasogea kwenye sehemu nyingine kubwa zaidi. Kuna mwaka aliwahi kudhamini kwenye kijiji chetu kwamba ligi zile za ndondo, alienda vizuri na alifanikisha vizuri, zawadi akawa ametoa. Mpaka sasa hivi anadhamini ligi ya wilaya daraja la 4. Tunampongeza sana, tunampongeza sana, na kweli kijana huyu anapenda michezo sana.
Sam Abdalla namshukuru ujio wake, namshukuru sana, napenda michezo na nafikiri hata tunafanya mambo mengi na mwenyewe akatukumbuka, hata kama pia tuko kwenye kikao mambo ya michezo hata tuko naye. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, ila namshukuru Mwenyezi Mungu amsaidie pia na nyinyi ambao mmetembelea huku, ni jambo la kushukuru. Vipaji wapo, yeye mwenyewe anafahamu.
Nimefurahishwa sana na kitendo kama hicho. Ni wachache sana wenye kujitolea vitu kama hivyo. Kwa hiyo binafsi mimi namshukuru sana. Amedhamini ni shughuli ambayo ndio hivyo kuipata kwa mtu mwingine ni changamoto na ni ngumu. Kwa hiyo kwake awe na moyo huu, Mungu amzidishie pale ili akapate kuleta vitu kama hivi vya kuigwa na jamii. Mungu amzidishie ndugu Samdala au Disamu.